It's cursed.
Na hii ni hatua ya 14 inafata mara tu baada ya kumaliza kuitazama hatua ya 13. Kwanza kabisa tunaangalia pale tulipoishia katika hatua ya 13. Anampa mama chai. Mama hataki. Mama bado anazidi kumtupia lawama bibie Grace ya kuwa yeye ndo chanzo, yeye ndo amehusika na mpaka baba akawa amepoteza maisha.
Wanted to.
0655284576, live bila chenga tunawasiliana.
Food, he would look for some just so you can.
Lakini ukumbuke hapo mwanzo nimeipata kukuonyesha moja kati ya series safi kabisa ambayo hivi karibuni itakuwepo sokoni, inaitwa ni Lucky Love or Lucky Nkari, ikiwa na maana ya kuwa umebahatika mapenzi lakini umeipoteza bahati.
Because you I told you to go home and get your father.
Mother, please forgive.
Mama, tafadhali naomba unisamehe.
Did not wish for this to happen.
But you didn't listen to me.
Mimi sijahusika katika hilo ambalo lilotokea.
I'm so sorry.
Nisamehe mama.
I'm really sorry.
Nakuomba unisamehe sana.
Miss Mother.
Because of you, I lost my husband.
Kwa sababu wewe umesababisha mpaka nimempoteza mume wangu.
Died.
Ondoka hapa.
You should have died.
Bwana wewe ufe tu.
It's not That's enough.
Bwana wewe ufe.
This now.
Inatosha mama, inatosha. Mama anasema bora na huyu afe tu kwa sababu yeye ndo amesababisha mpaka mmewe amepoteza maisha, anaitwa Thomas. Maana utakumbuka ile ajali ambayo alipata Thomas ilisababishwa na huyu Grace. Kwa hiyo hata kutokimbia Thomas kutoka ndani mwa ile nyumba ni kwa sababu ile ajali iliyotokea.
Me.
Kwa hiyo bado mama anamchukia sana Grace.
Bek Bek, please don't speak like that.
You should have saved your father instead of me, you know?
If I did save my father, then it would be you we will be worrying about now.
If you didn't help me, Grace, your father would still be alive now. Your mother wouldn't be mad at you.
Anasema light kama babako angekuwa mzima, sidhani kama mamako angekufanyia hivyo.
You understand that.
Unachoongea ni kweli kabisa.
You, because you know what?
Lakini kwa sababu baba hayupo, basi mama amekuwa na mamlaka kufanya lolote ile kwangu.
He would always... If someone asked me for any kind of help, I should never have second thoughts in lending a hand. Because that's what he did to me when he found me.
Thank you.
Aka ni kabinti ambao kalikuwa akiongea na Grace, kakimfariji.
You shouldn't worry, Grace. Every night I tell my mother
Grace, nataka nikuondoe tu hofu.
that they should take care of
Yote ambayo mama yako anakufanyia yatafikia mwisho wake. Haina haja kuendelea kuumia sana na kulia katika hilo. Sawa eh?
Any news about Diana?
Ilikuwa ni kesho yake asubuhi na mapema.
Years, Charles. We're hoping she's alive, but we just couldn't seem to find her. Now, if she's already dead, then we would have at least seen a body.
Alikuwa ndani ya gari anaongea. Namzungumzia Chazi.
The case is different. She simply vanished without a trace.
Taarifa za Diana anazipata.
Father? Father, we have a visitor.
Na alikuwa akifikiria sana wapi Diana alipo mpaka leo.
Oh, thank you.
Kuna ugeni umekuja hapa nyumbani.
Let me put that here.
Good afternoon.
Come on in, please, feel at home.
Please feel at home.
Karibuni.
Grace, I'm sorry to hear about what happened to your father.
Oh, kwanza pole kwa kila ambacho kimetokea juu ya babako.
Father, if you don't mind, they'll the time being, okay?
Babu usijali.
Of course not.
Oh, haina shida mwanangu.
I've always treated Grace as my own, Nato.
Grace, mimi namfahamu sana rafiki yako Nato.
Kids. If you don't mind, does Catalina know about what...
Kama utojali, unaweza kuniambia kuhusu Catalina?
Nothing for her to find.
Why can't you give it a rest looking for Diana, Charles?
You ask too many questions. Just do what I tell you, Benny.
Huyu alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza kuhusu Catalina, lakini huyu alikuwa hayupo tayari kabisa kuongea kuhusu lolote linalomhusu Catalina. Magari yamesimamishwa, hawa wanapita.
You're an animal, Charles. 15 years of still cannot forgive you.
Anasema miaka 15 iliyopita, Charles, Ulichonifanyia na kuona kama wewe mnyama.
Die? Please.
Kakumbuka tafadhali Charles.
Never again.
Naomba turudiane mimi na wewe tena. Tuendelee kuwa pamoja.
Because
Tukamilishe stori yetu ya mapenzi.
I'm the wife of Charles now.
Charles, mimi ndio mke wako sasa.
I am now with have a baby.
Na hivi karibuni natakiwa nipate mtoto. Charles! Yalikuwa ni maneno ya Catalina akisema hivi sasa mimi ni mke wa Charles.
Fall down so that you're standing.
Na hivi karibuni naenda kupata mtoto.
That's you and the rest of the filthy Wong family.
Haya yote alikuwa akiyakumbuka Anastasia miaka mingi iliyopita, zaidi ya miaka 15.
Grace, let's just live our own.
Mother, stay.
Mama,
Just let me be the one to
haina haja kwenda huko, tulia hapa.
I'll start working. I just want you to rest.
Kaa hapa, mimi natafuta kazi.
It doesn't matter if you
Pesa ambayo nitakayoipata itakusaidia.
can't bring my husband back to
Hapana.
Please.
Kwa sababu mume wangu ameshaondoka, acha na mimi nifanye ninavyojua mwenyewe. Hapana mama.
I can look for another place instead.
You could
Tena kutafuta sehemu nyingine ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuishi.
Grace, you should come with me to the construction site tomorrow. I'm sure that
Grace alimzuia mamake, alikuwa anataka aondoke.
Tomorrow, I'll take you with
Okay then.
Lakini Grace alifanikiwa kumtuliza mama, kamwahidi ya kwamba atatafuta kazi kesho kwa ajili ya mama kumtunza.
So do you still love her, Charles?
Charles huku nyumbani.
Is there a problem?
Kwani kuna lolote?
No, nothing.
Hakuna kitu, hamna tatizo lolote.
What?
Kwani vipi?
The news is all over town. In the coming Grand
Namuona wakati nimekuona wakati natoka mjini.
Chamber of Commerce
Yaani umekuwa huko katika ile hali ambayo ulikuwa nayo mwanzo.
is going to win the presidential election.
Thank you.
Asante.
My goodness.
Oh Mungu wangu.
Never let that happen.
Niambie nini kimetokea tena mpaka umekuwa hivyo?
To attend meetings, Auntie.
What?
Shangazi nini?
Well, that I don't attend meetings so that people will see me.
Nani mtu ambaye unatakiwa unaendelea ya kuwa mimi unatakiwa ongea na mimi kwa sasa?
Auntie, but the thing is, you need part impressing the community.
Shangazi. Kuna mambo mengine ambayo natakiwa niyakamilishe mimi. Unajua na kuna watu ambao natakiwa nikaone nao.
Win the election, and our business is surely going to
Najua upo katika masuala ya kibiashara. Biashara kwanza wakati mwingine unatakiwa uiweke pembeni, utu kwanza nao pia uwepo.
15.
Anataka kaende kuonana na ile cabinet ya wale watu.
Lie to you.
Yaani miaka 15 huoneshi mapenzi ya dhati kwangu.
Emerson?
Kuhusu nini? Kuhusu Emerson mwanao.
You're just scared to tell me the truth, huh?
Naomba uniambie ukweli sasa.
You want to hear?
I want to
Ili nijue babake nani kama hutaki hata kuongea vizuri mimi.
Truth.
Unataka naomba ukweli gani? He?
It's been 15 years and you've done nothing but get
Miaka 15 imepita najua.
There was not a day that you were happy.
Sijawahi kuwa na furaha kabisa katika maisha yangu nikiwa niko na wewe.
Instead of nagging me, you should be of service to me.
How can you say that to me?
Unasema nini?
The nerve, how dare you? You could have made every day, Charles.
Unathubutu vipi kusema maneno?
More than your day.
Charles, mimi mkeo ufahamu.
Then I could be of service to you.
Kwanza kimi nikuhudumia, hutaki nikufanye lolote. Kwa nini?
Attending meetings. Do I have the assurance that I will win this?
Kama unaenda kukutana wale, unaenda kuzungumzia nini?
Oh,
Well,
Vizuri.
I think you're right.
Nafikiri ni sahihi
About time.
kwamba muda
Meet me.
Umefika sasa
They know Helena C.
wa mimi watu kuniona nikiwa kama Helena yule ambaye aliondoka katika mji huu kitambo.
Oh, look at this. Am I making this up? Is this what you call drama?
Unataka kuanza drama yako? Yaani kinasababisha wewe ushindwe kunisikiza mimi? Mama, nini kinachoendelea hapo?
You stop fighting.
Msipigane mama na baba. Mama na baba walikuwa wanataka walumbane pale. Tena mzozo mzito. Bwana mdogo ameingilia pale na baba akashindwa kufanya kitu.
I'm sorry you had to see that, Emerson. I'm really sorry.
Samahani sana mwanangu kwa kile ambacho umekiona kilichotokea hapo. Samahani sana.
Mother, I need that property in the northern part of the city.
Mama, hebu niambie katika ile sehemu ambayo ipo kule.
Have you been scolded by your grandmother again?
I'm already used to it.
Mimi niko tayari kama tunaweza kuambatana kwenda wote.
Okay.
How about you?
Sawa, na vipi kuhusu wewe?
I'm just going to talk to a few significant people.
Acha mimi nikaongee na baadhi ya watu wachache walioko pale.
This important business group for your grandmother.
Sinajua niko naendelea
And convinced after all.
kuongoza biashara ya bibi yako.
That's exactly why we should learn from her.
Huyu zile biashara zote za yule bibi anazisimamia.
It will never be as good as
Anaitwa Anastasia.
Why would you say that, Andrew?
Kwa unasema hivyo Andrew?
Have her Chinese blood.
Andrew, we don't have her Chinese blood.
Andrew,
What I meant was we should acquire her business skills, you know? And from me, you should learn attitudes of the heart. Okay?
Anamwambia ile biashara ambayo anaifanya dhahiri kabisa yani anafanya kitu ambacho kinachotoka ndani ya moyo wake.
We go now?
Starting to impress me.
Really? Why?
You're already busy in school, yet you still have time for this.
Nato na bibie wamekuja huku kwa ajili ya kufanya kazi. Namzungumzia Grace.
You might fall in love with me.
You need to have your head checked. Where do I start?
Okay, you can start with those scrap metal over there. And I've already asked permission.
Oh, that?
Ni marafiki toka utotoni mpaka wamekuwa katika umri huu.
You can take all that. For you.
Bado ni marafiki tu na wanasaidizana sana katika majanga mbalimbali.
Okay, I'll start collecting them now.
Okay, go ahead. Just be careful.
See you later.
Wamekuja kufanya kazi huku. Sawa, baadaye.
Mr. Berting!
Mr. Butin.
Hey, Nato, come
Oh, Nato. Njoo hapa.
Sir Andrew?
Andrew mkuu.
I have to.
Ngoja nitakupigia simu baadaye.
So, what is it, Berting?
Sir,
Vipi tena? Anto Nato huyu.
our electrician can't come to work today, so I got Nato here to take his place.
Kwa ni kijana ambaye anatakiwa achukue sehemu hii kwa ajili ya kufanya kazi. Nato anatakiwa aingie mzigoni kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini utakumbuka kuna yule binti anaitwa Grace, naye pia
Want us to put the main switch, sir.
ni mmoja kati ya wafanyakazi katika hii sehemu, naye yupo katika kitengo kingine.
All you have to do is look for good places where we can install the wires.
We got...
Andrew ndo anasimamia ufanyaji wa kazi katika hii sehemu. Binti anatupa ile balake la taka lile la kwa. Ana vimbwengo vyake huyu. Huyo kashuka chini. He, akajua mtu kadondoka labda akaumia, sijui mwizi. Oh, kwa bahati mbaya kuna wale wamebeba ubao. Waliteleza na ubao unadondoka chini. Ilikuwa ni kidogo ule ubao umkute bibia. Kwa bahati nzuri Andrew akawa amemsaidia bibie Grace. Andrew alikuwa akisimamia hapa.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa?
You could have been killed there.
I was just...
Wewe kuna kama ungekufa pale.
Sir?
Grace, can you tell me what happened?
Unaweza kuniambia kilichotokea ni kitu gani, Grace?
Tell me, are you hurt?
I'm fine.
Niambie umeumia?
Don't embarrass
Wewe niache bwana, niache. Acha niongee naye huyu.
Sir, sorry about...
Ah, mkuu, samahani.
I've already asked permission from Mr.
Samahani kwa kilichotokea.
We could collect the scrap metal and sell them.
Berting said you could. That's not allowed.
Sasa nakuja mpaka huku.
Already got permission. You can't take that back. Those are all mine now. I gathered all.
Au usonge hivyo.
I don't know if you know this, but women like you aren't allowed in this area. And also, property, unauthorized
Sasa nataka niukanye. Hii ni sehemu ambayo iko na usimamizi.
This will be the last time this happens.
Na ukanya tena wakati mwingine sitaki jambo hili litokee.
Understand me?
Si umenielewa?
Are you aware of what happened recently to your father's Avenida property?
Of course. I will take care of its land tax.
William, leo kuna taarifa ameletewa hapa. Ilikuwa ni taarifa gani hiyo?
Yes, sir.
Mimi sifahamu.
Took the Avenida property.
Yajayo yanafurahisha katika hatua inayofuata ya 15. Wakati hii ilikuwa ni hatua ya 14 naimaliza.
Well.
Beginning of the war.
Zipporah Harris ndio jina lake na inazidi kusonga mbele.
Victory. All this time you've been fooling me. I knew I was right, Charles. You're
0655284576 Live bila chenga tunawasiliana.
Emerson!
What did she do?
Unadhani katika hatua ya 15 ni kitu gani kinachofuata?
Died. I have this against you.
Hebu sasa tuitazame nami nikiwa naleta vizuri kabisa. Mambo yanazidi kuwa mazuri sana.
What are you doing here?
Itakuwa.